Wa Mikindani leo walishiriki katika zoezi la ushiriki wa umma ili kutoa mapendekezo yao ya miradi wanayotaka ipewe kipaumbele mwaka ujao na ule wa 2026. Ukosefu wa maji umetajwa kama jinamizi eneo hili, huku wafanyibiashara wakilaumiwa kwa kuchangia katika janga hili.
Tunalipa bili ya maji na maji hakuna maji. Hiyo donda sugu Mombasa yote, maji maji maji. Lakini ukiangalia kuna watu ambao wanafanya nini? Wananunua maji na magari, wanatuletea maji kuliko magari, which means watu ambao wanafanya biashara ya maji wanapata maji, sisi ambao tunalipa bill hatupati maji. Sasa hiyo ndo donda kubwa sana kaunti.
Moja kati ya miradi ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara katika county government yetu ni swala la maji. Kwa miaka mingi, hata kuna wakati huko nyuma gavana aliyekuwepo Hassan Ali Joho alikuja akarecommend kuwa na mradi wa desalination, na mpaka tukasikia kwamba kuko na wawekezaji wamekuja kutoka taifa la nje wako tayari kwa mradi kama huu. Mpaka sasa bado kama wakaazi wa Mombasa tunazungumzia swala hili la maji. Tungependa kujua kutoka kwa County Government of Mombasa, what is the status update ya mradi huu? Inawezekana kufanyika ama haiwezekani? Tutafute mbadala ama swala hili la maji tutaliaddress vipi? Kwa sababu limekuwa swala likijiregelea mara kwa mara kwa mara, na ukizingatia kwamba maji ni kiumbo ama ni muhimu, ni swala muhimu katika ubinadamu ama kila binadamu anahitaji uhitaji wa maji.
Magari yanayosambaza maji pamoja na mikokoteni ni dhihirisho tosha kwamba kuna njama fiche inayochangia ukosefu wa huduma hii muhimu kwa umma. Hata hivyo, waziri wa kaunti ya Mombasa anayesimamia masuala ya uchumi samawati, Kibibi Abdalla Hamis, naye aliyehudhuria kikao hicho alisema kwamba wamenasa kilio hicho na hatua mwafaka zitachukuliwa.
Kikao chetu kimekuwa kizuri, kimeendelea vizuri. Kuna masuala mawili matatu ambao wananchi wa Mikindani wameangazia. Kwanza ni swala la maji. Swala la maji limekuja kwa uzito sana, wanalalamika ya mambo ya masuala ya maji, na kama county government tukaelezea ile mipango tulionayo ya kuhakikisha kuwa maji inafikia watu wa Mikindani. Tukimaliza hapa tunaenda kukaa tunaangalia zile priorities. Kama tunavyojua kuna kitu inaitwa budgetary provision. Tungependa kufanya kila jambo, lakini kwa sababu ya ule mfuko wa fedha ambao hauturuhusu, tunaangazia zile priorities ambao wananchi wamesema. Na kama vile ulivyoona kuna wengine wamekubali kuwa baadhi ya vitu ambavyo walivipendekeza mwaka jana vimefanyika, lakini vingine havijafanyika. So tukishaangalia priorities na ile budgetary provision ndio tunatekeleza, alafu tena vile vitakavyobaki tukisikiza na yale maoni tunapeleka sasa to the next financial year. Hapo tumekubaliana na kile ambacho hakikufanyika na kimetajwa kama priority tunakibeba na uno mwaka wa 2024 2025 na tutatekeleza kama serikali ya county government.
Barabara bovu pia zimegusiwa katika kikao hicho, huku wanakandarasi wakilaumiwa kwa kazi duni.
Barabara tulitengenezewa barabara ambayo sasa hiyo barabara inatushangaza, kabiro zinang'oka, imefura barabara, hataweza kufikiria penginepo kuna makaburi hapo, lakini ni barabara imetengenezwa na kaunti.
John Lance, Majestic Digital TV.